Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kumekuwa na sintofahamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kama Godbless Lema, huyu ni mwenyekiti wa kanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameweza kumjibu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Ikumbuke tu ya kwamba Paul Christian Makonda hii leo katika siku ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania aliweza kuzungumza maneno haya kwamba viongozi wa dini waweze kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni moja ya mtu ambaye anarogwa sana nchi hii, akisema kwamba viongozi wa serikali ndio wanaroga sana ili wapate upendeleo kutoka kwa Rais Samia. Hayo ilikuwa ni maneno ya kwake mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, na akatolea mfano hata yeye katika nafasi yake kuna watu wanapambana ili waweze kuipata nafasi aliyonayo. Sasa basi, Godbless Lema huyu ni mtu kutoka Chadema, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kaposti taarifa hiyo hiyo katika ukurasa wake wa mtandao wa X na kuandika maneno haya, mimi nanukuu: viongozi wa dini mnapaswa kuwa makini sana na huu ujinga mnaokuwa mnaitwa kushiriki na huyu bwana. Zamani katika Torati viongozi wa kiroho, mitume, manabii na makuhani walikuwa wanaelekeza wafalme nini wafanye. Siku hizi nyie mnaelekezwa cha kufanya na maagizo mengi. Mwenyezi Mungu anachukizwa na maagizo ya aina hii. Mnakutana kumtangazia shetani utukufu, eti rais anarogwa. Ujinga gani huu? Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Godbless Lema. Ni kama ameleta ukinzani dhidi ya maneno ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, ambapo yeye ameongea kwa nia njema tu kwamba viongozi wa dini waweze kumwombea Rais Samia, kwa sababu pengine kama kuna watu wanarogwa nchi hii, yeye ndio mtu wa kwanza kurogwa. Hivyo basi Godbless Lema yeye ameenda against ama ameenda kinyume na Paul Christian Makonda. Wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.